Wahenga wanasema ujana ni maji ya moto na ukiyachezea utaungua. Kwa nini nimeanza hivi ama kwa nini nasema hivi, ndugu mpenzi mfuatiliaji na mwanafamilia wa Bill Media? Hii ni kutokana na siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi la kuenea kwa video chafu za ngono zisizo na maadili kabisa katika mitandao ya kijamii. Na mara nyingi janga hili limekuwa likiwakumba dada zetu ambao kwa maana moja ama nyingine wamekuwa wahanga wakubwa, kwa sababu ndio wanaoathirika zaidi ama ndio wanaoonekana zaidi katika video hizo. Lakini haimaanishi kwamba vijana wamebaki salama. Hapana, vijana wa kiume pia wamekuwa ni wahanga wakubwa wa video hizi. Sasa leo mchana kuna video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii iliyoenea sana, inakimwonyesha binti ambaye inasemekana ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha IFM kilichopo Dar es Salaam akiwa ama kusambaa kwa picha zake ambazo zinamuonyesha akiwa faragha na mwenza wake nadhani, video ambazo hatakiwi kuona mtu yoyote zaidi ya washiriki wa tendo hilo. Sasa zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuchafua hali ya hewa katika mitandao ya Instagram. Kama unavyojua wenye Insta yao wanasema huku ndiko mjini kwenye hizi video. Sasa video hii si rafiki kabisa, lakini tujiulize ni sababu zipi kuu ambazo zinasababisha kuenea kwa video hizi ama kuenea kwa vitendo hivi. Kabla hujaona hiyo video, labda ngoja nikueleze ama tujaribu kujadili kwa pamoja baadhi ya sababu kuu ambazo zinasababisha kuenea kwa video hizo. Kabla tujaenda huko, usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele na kutani on notification ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya video yetu tutakayopandisha hewani. Anyway, let's go back in our class. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea sana kuenea kwa video hizi, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media, ni maisha kwa ujumla. Maisha kivipi? Kwanza, ugumu wa maisha. Tunajua wengi hasa wa dada zetu ama wanafunzi walioko vyuoni wanalalamika sana ugumu wa maisha katika kipindi hiki. Wengi wanahisi pesa ambayo wanapewa haiwakidhi, lakini wakati mwingine inatokana na matumizi yao makubwa, kuwa na matumizi makubwa kuliko kipato. Lakini pia si hao wanavyuoni tu, maisha yamekuwa magumu hata mtaani, kwa sababu video hizi ama janga hili huwakumba hata dada zetu walioko mitaani, so wanavyuo tu. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo inahusiana na maisha kwa ujumla ni malezi. Malezi kivipi? Kwanza, kumekosekana kwa elimu ya kimaadili tangu utotoni. Familia nyingi saizi haziwafundishi watoto maadili halisi ya Mwafrika, maadili halisi ya Mtanzania. Lakini pia kuna miiko ambayo jamii zetu haitakiwi kabisa kuipinga. Sasa elimu, kuwa na uhaba wa elimu ya kimaadili tangu utotoni unasababisha watu wengi kuona kujirekodi video hizi za faragha kama jambo la kawaida. Lakini pia kuruhusu kumezwa na tamaduni za kigeni hasa za magharibi. Na hii inawakumba wanaume pia. Unahisi kwamba ukiwa faragha na mwenza wako ukimrekodi video basi ni maisha fulani hivi ya umagharibi magharibi, kitu ambacho si sahihi kabisa. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Maisha kwa ujumla huchangia sana kuenea na kusababisha kurekodiwa kwa video hizi. Sababu ya pili ni tamaa kwa ujumla. Kwanza, tamaa ya kwanza ambayo inasababisha dada zetu kuingia katika janga hili ni tamaa ya pesa. Pesa ni kila kitu, wanasema ni sabuni ya roho. Anyway, sasa inakuwa sabuni ya roho inaenda kusuuza video za ajabu kama hizi, ndugu mpenzi mtazamaji, hatari kabisa. Sasa dada zetu wengi wamekuwa na tamaa ya kupata pesa kwa wingi, lakini tamaa ya vitu vya thamani. Yaani unakuwa na tamaa ya vitu vilivyo nje ya uwezo wako kabisa. Kwa mfano, dada anakuambia nataka kutumia iPhone 11 Pro Max, nataka kompyuta mpakato, yani laptop yenye uwezo mkubwa, angalau ianzie Core i7, magari, majumba. Maana kuna wengine wanaambiwa oh, sasa mimi rafiki yangu nitakupangishia nyumba nzuri Mbezi, au mimi nitahakikisha kila siku asubuhi unapata breakfast ya nguvu. Na unajua watoto wa IFM wamezunguka na mahoteli makubwa makubwa sana. Kwa huenda hizi tamaa sasa, mimi nimkatae huyu, nikose breakfast ya maana katika hoteli kubwa, nikose sijui hiyo iPhone Pro Max, sijui nikose kompyuta ya maana. Sasa unapata kompyuta na unapata fedheha kama hii mtandaoni. Dada zangu tuwe makini sana. Lakini tamaa nyingine ni starehe. Mtu anataka kwenda kwenye mahoteli makubwa kama nilivyotanguliza kusema hapo, Clubs kubwa. Mimi club tunaenda club gani? Leo jioni tunaenda la Shaz. Rafiki yangu, tafuta yako. Mara wewe unataka kwenda swimming, matokeo yake unaenda huko wanakuswim wewe na wao pia wanaswimiwa kweli kweli. Sasa wewe unataka swimming, wanakuswim na unaswimika vile vile. Rafiki yangu, tunaenda wapi? Hii sio utaratibu ama ustaarabu wa Kitanzania. Hiyo ilikuwa ni tamaa. Lakini sababu ya tatu ni kuiga, imitations. Dada zetu wengi wanakuwa na ulimbukeni. Mtu anaiga lifestyle ya mtu, hujui mtu katokea wapi. Unajua vyuoni unakutana na watu tofauti tofauti wa mataifa tofauti tofauti, kwa sababu zile ni university by the way. Sasa mtu university unakutana na mtu ametoka nchi za magharibi huko, anataka kuiga lifestyle yake. Mwingine kutembea na kichupi kwa joto la Dar es Salaam, wao huko kwao wanaona ni kawaida, lakini si maadili ya Mtanzania. Lakini mtu anataka kuona kitu chochote kinachoonekana kwenye macho yake, basi anaweza kakifanya ama anaweza kakijaribu, mwisho wake anaishia kuangukia kwenye video za hatari kama hizi. Lakini sababu ya nne ni kutaka umaarufu kwa haraka. Wengi huona kama ni njia ya haraka ya kuwafanya wao wafahamike. Kuna kitu ambacho wanasema kama pesa haijakuua basi fame itakuteketeza, ule umaarufu utakuteketeza. Sasa wengi wanahisi mimi nikishuti hii video nitakuwa maarufu, lakini mwisho wake unakuwa ni umaarufu wa kukudhalilisha kabisa, umaarufu ambao ni wa fedheha. Sema mbona Amber Rutty anajulikana Tanzania nzima, lakini anajulikana kwa lipi? Mambo ya ajabu kabisa ambayo na wewe unataka kufanya, mwanachuo, mwanazuoni ambaye tunakutegemea kama msomi, jambo la aibu sana. Lakini sababu ya tano pia ni kukosa utu, na hii inatugusa sana wanaume vijana ama wanaume wowote, kwa sababu tunaweka maslahi binafsi mbele zaidi kuliko utu wa mtu, kuliko utu wa mwenza wako, kuliko utu wa binti. Kwa mfano, vijana ama wanaume wengi wanasema ngoja nikipata hii video ni rahisi kupata connection. Lakini wengine hutumia hizo video kama vyanzo vya mapato. Mpaka saa hizi baada ya kuenea kwa video hii mchana, mtu anakutumia kabisa, tuma 3000 nikutumia kuona video ya binti wa IFM. You see, hapo hakuna utu, mtu anajali pesa mbele. Lakini dada zetu na nyie mnawatengenezea watu vyanzo vya hela kama hivi, mtu anajua tu hapa sasa nishapata kipato, isho ambayo si sahihi. Lakini sababu ya sita ambayo si mwisho by the way ni kutokuwa na elimu ya matumizi ya teknolojia na mitandao ya kijamii kwa ujumla. Hapa kwa mfano simu, mtu anaona ni safe kuchukua pictures au videos za ngono ama za hizo video chafu akiwa faraga, akihisi ni salama kwa sababu ana password like, ama hizo nywira, lakini anasahau kwamba kuna udukuzi saizi wa data katika mitandao mbalimbali ya kijamii ama katika simu zako. Wewe unapiga picha, umenunua simu ya Mchina, hujui server za huko wao wanaangaliaje privacy yako, mtu uzingatii kitu kama hicho. Kwa kuna umuhimu tusiamini sana hii teknolojia. Kuna umuhimu wa kuwa na elimu hata kidogo ya teknolojia kabla hatujaitumia. Sasa nini athari kubwa za kusambaa kwa video kama hizi? Kabla hujaona ama hata kama umeona, utakubaliana na mimi kwamba miongoni mwa athari ambazo zinaweza zikasababishwa na kuenea kwa video hizi ama kusambaa kwa video hizi chafu, kwanza inapoteza imani kwa jamii, kwa sababu wewe ni mwanazuoni, unaenda kuonekana kwa video kama hii kabisa hatuwezi kuamini. IFM tunajua ni miongoni mwa vyuo ambavyo vina kozi nyingi za kiuchumi. Unaturekebishia aje uchumi, ndugu mpenzi mtazamaji, ukiwa na video kama hizi? Kwa imani huwa inashuka sana, lakini kuharibu kizazi kijacho, tunakuwa hatuna ile good future generation, kwamba sasa wewe una video hii, baadaye inakuja kuonekana miaka na miaka mpaka unapopata mtoto, kama utafanikiwa kuwa hai by the way. Atakuwaje na imani? Atasema mbona mama alifanya, maybe this is the good thing or the right thing, wakati jamii zetu haziruhusu kabisa. Lakini ninavunja moyo wazazi ama walezi ambao wanapeleka watoto wetu hawa chuoni. Kwa nini nazungumzia sana wanazuoni? Kwa sababu ndio ambao wameonekana sana katika video hizi chafu. Hata ukienda mtandaoni ukisearch mwanafunzi wa vyuo, tunaonyeshwa wadada wako na wamekaa na picha chafu kabisa, wakati wenzetu ukisema university students wanaonekana wanavyuo ambao wamependeza, wapo zao smart, wanasoma. Kwa hiyo tunakuja kugundua ni namna gani mentality zetu. Unajua ukiwa chuo basi uwe nusu uchi au uwe na video chafu kama hizi. Lakini sa athari kubwa kubwa kuliko zote inaweza ikasababisha vifo. Yani hizo suicide crimes zinakuwa nyingi sana, kwa sababu hawa, kwa mfano chukulia mfano huyu dada saizi, alikuwa faraga na mwenza wake, anakuja kushtuka mara pap amekuwa star ghafla Tanzania. Unafikiri sura yake anaiweka wapi?
Msomi kabisa kama huyo. Kwa wakati mwingine wengine wanakosa uvumilivu, inapelekea kabisa kujiua. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media, unajua ni habari inaweza kawa kama ni entertainment, lakini ni masikitisho makubwa kwa Tanzania. Sasa je, ili kuondoa hizi tabia za ajabu, wewe unahisi nini kifanyike kuzuia janga hili? Tupe maoni yako hapo chini. Maoni yako ni muhimu sana ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu kupitia maoni yako unaweza ukabadilisha kizazi hiki. Naitwa David Mwakitalu Sadave, mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana, nikusihi tu usiende mbali na YouTube channel yako ya Bill Media. Hakika tunakujali.